Alichokifanya huyu binti, alitii sauti ya nabii ya kuwaletea watu wale vitumbua vyake.
Ndio mama. Yes.
Sasa hivi hapa anashika tumboni tu. Hajawahi uza vitumbua 1250 kwa moja. Nasema bongo? Ushawahi?
Tumewahi.
Sijawahi.
Utii ni bora, watu wa Mungu. Hasa tukikwambia lete kuku hapa, tukitoka hapa twende Slipway. Kwani sisi tunaenda Slipway ni dhambi? Tuchukuane hapa kwenye Noa ya Makibeti wote hapa Slipway. Kule kuna wali kwenye kichungu.
Ndio.
Mimi naendaga kule wali ndio kwenye chungu. Sorry, pilau ya chungu. Naendaga kule kula. Kwani ni dhambi? Tunakaa pale tunakula pilau ya kwenye chungu, bwana wachungaji tunatafakari neno la leo. Haleluya, tunatafakari neno la leo kweli.
Yes.
Elia alimsikia Bwana. Akaenda akalishwa na kunguru. Kaka binti yangu mzuri. Akalishwa na kunguru, tunapeana mastori, tunakula ubwabwa kwenye kichungu. Kwani ni dhambi?
Ndio mama. Hapana mama.
Tukishiba tukija Jumapili tunatoa unabii.
Ndio.
Sasa nyinyi wachoyo mwenzangu, nikitoka hapa mnanikalisha pale mpaka saa 2 usiku. Bishop nikuone. Bishop nikuone.
Ehe.
Bishop nikuone. Saa 2 namkuta mume wangu ulisengea saa 4 kishalala. Napiga magoti, samahani nimechelewa. Lakini nikitoka pale hata soda hamna. Nimepiga mtu hapo. Mpe Yesu makofi matamu kabisa.
Hey, ndio mama. Amina.
Bishop, mimi asubuhi nilicheka sana. Nilimwambia mtu alikuja hapa analia hapa. Anazindua, umenielewa. Jarasakataba.
Tayari.
Rebesa kashakana. Kuna watu wanaelewa haraka haraka.
Yes.
Ameshasikia, amezibuliwa sauti.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilimwambia mtu mmoja hapa alikuwa na shida ya milioni 8. Akaenda kwa mtu mmoja wa Mungu akamwambia akubali awe mchepuko wake ampe milioni 8 keshi. Binti akalia. Mimi simwachi Yesu. Basi kama hutaki basi, lakini mimi tena ni mtu na hadhi yangu. But ile kapu. Hiyo sadaka nyingine mpe nani? Mpe Masika kule.
Yes.
Naona wataiombea usini. Barikiwa sana. Bwana asifiwe sana. Unaona? Akakataa kuwa mchepuko. Ana shida ya milioni 8, akamwambia mimi nakupa sasa hivi ziko mezani hapo. Lakini nikikuhitaji nama nina mkutano Singida, unapanda ndege. Akasema mimi tangia nimeokoka jamani sijawahi nikakataa. Nikaambia sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho.
Yes.
Ehe, kwa jina wangu. Haleluya.
Yes, Lord.
Leo kuna pilau jamani, kuna pilau Slipway, kuna pilau oh, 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 kuna pilau oh. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Nikamwambia binti yangu, umemlinda Yesu kiasi hiki, umepewa milioni 8 umekataa, piga magoti hapa. Mungu naye mtumikia anazo. Akapiga magoti, nikamwona yule binti nikamwombea.
Yes.
Sasa cha ajabu sana kusema ehe, unaona Dr.
Ehe.
Mwanga mambo kama haya. Cha ajabu sasa uone.
Ehe.
Sema ehe.
Ehe.
Binti, Mungu kamfungulia mlango mkubwa. Mzee wangu, Bwana akubariki sana. Wakati nakula ila hii, Mungu akale matatizo yako kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Akaja we dada, sijui kama alikuwa na matemba, sikumbuki. Alikuwa na matemba huyu.
Mweupe.
Tunaombaga naye hapa matemba. Dada akaja na kibegi amekishikilia, akapata milioni 8. Amekikumbatia. Mchungaji, naogopa Mungu wako. Milioni 8 nimepata. Naanza. Nikasubiri hata sadaka. Ha! Sasa nyie Wakristo nyie ndio maana mnaambiwa naona J J J J J. Naona J J J. J J J.
Ndio.
Alafu napeleka milioni 1. Sasa mimi nakupa unabii umenyooka. Nisema binti huyu kwa kumtii Mungu, kwa kutoa, mama barikiwe sana, kwa kutoa Vitumbua tu, watu walioshinda na njaa wakimtafuta Mungu akala, Bwana akuangalie.
Yes.
Sasa jana anapata habari amepata tenda vitumbua 1200 na wale watu mimi nawafahamu, nikamwambia sasa huyu mimi nawakabidhi, ndio mtu wenu, ndio mtu wenu.
Yes. Ndio.
Lazima namsemea vizuri, si ni mtu mzuri kabisa jamani, namsemea vizuri.
Ndio mama.
Nikamwambia huyo mlima wa moto yote huyo ndio konki wa vitumbua. Yaani huyo mkimtumia huyo ni vitamu hivyo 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 hivyo, havitapungua kiwango. Kwa nini? Alimtii Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Ukimtii Mungu unabarikiwa.
Yes Lord.
Naomba tusimame. Haleluya.
Amina.
Mtu wa vitumbua. Asante sana. Wewe unaleta sasa sangie vinne vinne kule nyumbani, sio mbaya sana. Sio dhambi. Mkitafuna vinne vinne kule nyumbani sio dhambi, sio mbaya sana. Haleluya.
Yes, amina.
Naomba tusimame. Tusimame, haleluya. Asante sana, asante sana. Bwana akukumbuke akutendee mema kwa jina la Yesu. Sasa mimi nyie mnaokuja kule ofisini sasa, hata mkija nawakaribisha. Karibuni wapendwa. Najua juisi hapa ipo, chips zipo, na nguvu ya wageni ofisini. Bwana asifiwe. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya.